Katika kituo hiki cha afya mjini Mombasa, pwani ya Kenya, ni zamu ya mgonjwa huyu aliyefika hapa kufanyiwa hijama baada ya kugundulika ana tatizo la afya. Kuumika au hijama ni tiba ya jadi inayotumika hadi sasa kutibu aina tofauti za magonjwa kama vile kuumwa na kichwa, kifua, shinikizo la damu, maradhi ya ngozi pamoja na kuimarisha kinga ya mwili.
Hijama ni tiba ya kuvuta uchafu na mchanganyiko mbaya kwa damu kwa njia ya ngozi kwa kutumia vifaa maalum katika sehemu maalum kwa wakati maalum. Kwa 80% inaweza kutibu ugonjwa ya binadamu. Hijama iko aina takriban 7 au 8. Tutataja blood cupping ndiyo best type katika hizo. Mtu ataka kuimarisha kinga ya mwili anafanya hijama ile mara moja au mara mbili kwa mwaka. Kimatibabu sasa inategemea vitu vinne, hasa umri ya mgonjwa. Ya pili, level ya maradhi yake iko vipi. Yategemea pia rangi ya damu na kiwango ya damu ambayo itatuelezea sisi huu mgonjwa afaa repeat mara ngapi.
Kulingana na wataalamu wa afya, makundi fulani ya watu hayaruhusiwi kufanya hijama kama wagonjwa wa saratani, wagonjwa walio na maradhi ya moyo, viwango vya chini vya sukari katika damu, wanawake wanapokuwa katika hedhi zao na kadhalika. Kwenye chumba hiki, utaratibu wa aina hii ya hijama unaanza kwa kusafisha ngozi ya mgonjwa kwa kutumia dawa ya kuua viini na kisha kupakwa mafuta maalum. Vikombe hivi spesheli ndio vifaa vinavyotumiwa sasa katika hijama badala ya pembe au vifuvu vya nazi vilivyotumika zamani.
Tunamwekea cups zinabandikwa takriban dakika 2 mpaka dakika 3. Baadaye tuwaziondosha, tuanza kuchanja kama ni sindano au kama kutumia vijembe. Baada hivyo tuwaweka hizo cups kwa mgonjwa, inaanza damu kutoka pole pole. Damu ambayo yatoka si damu safi, ambayo inatoka ni dead cells au tunaita residues, athari ya madawa na sumu kwa mwili. Baada hivyo tunaanza kutoa damu pole pole kwa mwili na tunatupa hizo glasi na tunatoa hizo damu za choma taban hospitali.
Matibabu yanapokamilika, alama hizi zisizo za maumivu zinabakia mwilini kwa muda na mgonjwa anashauriwa afuate masharti yafuatayo.
Baada ya hijama, muda ya 24 hours mtu asioge maziwa, mayai na nyama nyekundu, product zake yafaa mtu kidogo azi avoid. Muda ya 3 days yafaa mtu asibebe kitu nzito, asifanye mazoezi aina yote, na tendo la ndoa apumzike kiasi ya mwili yake irudishe damu, asikie ile afya rudi tena.
Baada ya kukamilisha matibabu, mgonjwa anaruhusiwa kurudi nyumbani. Je, kuna mabadiliko?
Wallahi alhamdulillah, hata maumivu back ilikuwa ina maumivu kiasi, alhamdulillah naona maumivu imepotea.
Ilikuwa ni sciatica inakushika hii kiuno, huwezi kusimama, huwezi kutembea. Lakini nilimaliza masindano, nilimaliza madawa ya Kiswahili, yote ilikuisha, mpaka wao ndio waliniokoa.
Kama ilivyo katika tiba zote, ni muhimu kuona mtaalamu mwenye ujuzi wa tiba ya hijama na mwenye leseni ipasavyo.
Hijama haina side effect ila ikitumika vifaa si zake, ikitumika vifaa mara ngapi kwa mgonjwa, ikifanyika kwa environment mbaya, uchafu, ikifanyika bila ujuzi.